Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kutoka katika hiki kitabu cha Warumi, yani maneno Paulo aliongea. Lakini maneno haya aliongea, inaonekana aliongea akiwa yuko makini sana, na alikuwa anaongea na watu kana kwamba ni watu ambao tayari walishawahi kuijua neema, tayari walishawahi kusikia habari za huyu aliyekuwa akimpeleka kwao, yani Yesu Kristo. Sasa maneno ya Mungu yanasema mstari wa 11, anasema naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia. Maana wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulivyokuwa tumeamini. Ndio maana nikasema hiki kipengele kwamba inawezekana kabisa hata kama walikuwepo ambao walikuwa hawajaamini, lakini kulikuwa na wengi ambao tayari walikwisha kuamini. Yawezekana walirudi nyuma, yawezekana walipitia changamoto, yawezekana kuna namna tu walijikwaa, lakini Biblia inatuambia huyu mtumishi wa Mungu anaongea kwa Warumi, anasema naam. Hii naam huwa tunaitumia hata leo. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi. Kumbe hapa panaonekana kuna namna ambavyo ilikuwepo. Watu waliwahi kuwa macho, lakini watu ukafika wakati wakalala usingizi. Sasa maneno haya yatutoe hatua moja kutupeleka hatua nyingine, na ndio maana Mungu amekuleta asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya kuamka kwenye usingizi imekwisha kuwadia, na wangeliongeza wangesema ndio sasa tunatakiwa kutoka ama kuamka kwenye huo usingizi ambao tulilala. Sasa tutaona namna gani ya usingizi inazungumzwa hapa, namna gani ya kulala kunapozungumzwa hapa, na ndio sasa tutamuelewa namna ambapo Mungu anataka tuwe. Sasa nikasema kila kitu kwa wakati wake huwa ni cha thamani sana. Kila kitu kikitumiwa kwa wakati wake huwa kinakuwa cha thamani sana na huwa kinaleta maana.
Amen.
Chochote kikitumiwa kwa wakati kinakuwa ni cha thamani kwa sababu kinakwenda na wakati, lakini pia kinaleta maana halisi ya yale matumizi ambayo yametakiwa kutumika kwa wakati huo. Na nikasema hapa chini kwamba na chochote kinachofanyika nje na wakati, chochote kinachofanyika nje na wakati, hata kama ni kizuri, hakina thamani, kinapoteza thamani yake. Kuvutia kwa macho, hata kama ni kizuri ambacho kilitakiwa kifanyike kwa wakati mwingine, kikatumika kwa wakati ambao sio, hicho kitu huwa kinapoteza thamani yake. Sema amina. Ndipo tunapoweza kuona mwanamke binti ambaye huyu binti kwa hali halisi inayotakiwa atatakiwa kufika wakati ama umri apate mume wake wa kumuoa na aweze kuwa mama wa watoto wa huyo mume. Lakini huyu binti anapopita njia za panya akatafuta kijana ambaye ni boyfriend na wakafanya mahusiano kabla ya ule wakati ambao wangelibarikiwa, wakafanya mahusiano yao kwa uzuri na utakatifu. Wakati huku nyuma ametumia wakati ambao sio, huyu mtu kila kitu sio kwamba sio cha thamani, lakini kwa sababu kimetumika nje na wakati kwa matumizi, hiki kitu kinapoteza thamani yake. Bwana asifiwe. Vile vile ambavyo tunaona namna gani ambavyo neno la Mungu linatuambia hapa, chochote kwa wakati wake huwa ni bora na cha thamani, lakini kama kitatumika nje na wakati, hata kama kilikuwa ni kizuri kinapendeza macho, tayari hicho kitu kitapoteza thamani ya ubora wa ule wakati ambao utakiwa kutumiwa. Biblia inasema naam, tukiujua wakati. Kumbe kuna wakati wa kulala, lakini kuna wakati wa kuamka kwenye usingizi. Usingizi ni wa thamani, lakini unapolala wakati ambapo hutakiwi kulala, tayari umepoteza thamani ya usingizi. Usingizi unatakiwa na unafaa kwenye afya ya mwanadamu. Fanya mambo yako, tafuta muda, panga muda ambao utapata muda wa kutosha wa kupumzika, ili utakapoamka asubuhi tayari akili yako iweze kuwa imejitengeneza vizuri, upate tena kuwa na nguvu mpya kwa ajili ya kazi inayoendelea. Ni wa thamani, lakini unapotumika nje na matumizi, tayari huu usingizi hauna maana. Sasa Biblia inatuambia, Paulo anatuambia, na tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia, kwamba wokovu wetu uko karibu sana Usiku na ule wa mchana. Ni usingizi wa namna ya maisha ya kiroho, mtu kupigwa ganzi, mtu kuanza kujiona yuko sawa wakati yuko sawa, mtu kuanza kuona kwamba yuko vizuri, kumbe tayari kuna hatua moja baada ya kwenda mbele amerudisha nyuma. Naam, tukijua wakati ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia, maana wokovu wetu uko karibu nasi kuliko vile tulivyokwisha kuamini.
Amina.
Sasa maneno haya hebu ya kutoa mahali kukupeleka mahali. Wakati napoendelea kuongea, anza kujikagua, nimelala wapi? Nimesinzia wapi? Mbona najiona niko macho? Naanza sasa niko nyumbani mwa Bwana. Kuna mahali ambapo utakuwa umesinzia, na ndio maana wakati mwingine kuna mambo ni kama yanakwenda lakini kama hayaendi. Kwa nini? Kuna mahali uliposinzia, adui akatumbukiza vya kwake, tayari ukaanza kuona unavamiwa, unapigana, ni kama vita huiwezi. Wakati huu uliokubalika, tuamkeni kwenye usingizi. Majira haya yaliyopo, tutokeni kwenye kusinzia katika jina la Yesu Kristo. Nikasema pale chini, nikaweka kama pointi ya kwanza, nikasema wakati huwa upo tu siku zote, lakini kigumu kwetu ni kuutumia huo wakati vizuri. Wakati huwa upo siku zote na tumeukuta, mimi nimeukuta na mwenye watu ni Mungu, na anayetaka matumizi ya wakati itumiwe sawasawa ni Mungu, na mwenye huyo mwenye hao anaowataka wautumie wakati vizuri ni Mungu. Unaona namna ambavyo wakati upo siku zote, kigumu ni vile namna gani unatumia wakati. Wakati wa kuoa wewe unafanya ya kwako, lakini unafika wakati ambao sio wa kuoa unachezea mabinti wa watu. Tayari umetembea nje na wakati, japokuwa kwamba ilikuwa iko mbele kwenye stage ambayo ungeifikia. Kwa hivyo Mungu atupe neema kutembea na wakati ili tutembee na Mungu. Haleluya. Anayetembea na wakati huwa anatembea na Mungu. Kwa sababu tunapozungumzia wakati, kuna wakati wa utoto, kuna wakati wa ujana, kuna wakati wa uzee, na kuna wakati wa utu uzima, lakini kuna wakati wa uzee. Kuna nyakati hizi nne: mtoto mdogo, kijana, mtu mzima, mzee. Hizo zote ni nyakati. Lakini tunapochukua wakati wa mtoto mchanga, ndipo pale na tangine anaanza tu kulia, mjui jamani, nini muogesheni basi, labda ana joto, anaogeshwa, akimalizwa amefutwa tayari, amevishwa. Kuna nini? Mwangalieni, labda kuna kadudu kamemng'ata mahali, pekuani pekuani kila mahali, maana mlimlaza pale kwenye kaka mkeka, labda amepitiwa na kamdudu, mnaangalia, wanageuza, anaendelea, labda amekojolea pampers, badilisheni pampers, mwekeni nyingine. Hamjui nini anataka. Ni tunaenda naye kwa kufikiri fikiri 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 fikiri. Sisi tulishatoka huko, hatuendi kwa kufikiri fikiri, tunakwenda kwa kuamini Kristo Yesu ndio Bwana na ndiye aliyetuokoa na ndiye anayetupa wakati, na tukitembea kwenye huo tutatembea naye. Haleluya. Kijana pia anaweza kupita kwenye ujana wake, utaona tu michezo mingi, leo kakanyaga shimo, leo kakanyaga kijiti, leo kakanyaga mwiba, kesho kutwa kakanyaga, yani hivyo anaiona stuli ile pale, anaenda anaikanyaga, anaenda kujaribisha nione itabomoka haibomoki. Ndio staili za vijana. Leo anakuja, niombee mchungaji na tubu, kesho anarudi tena anakanyaga tena kile kijiti, anarudi mchungaji, nitoe hiki kijiti hapa nimekikanyaga jana. Ni hivyo maeneo fulani ambayo yana utoto utoto mwingi, lakini kunafika wakati wa utu uzima, lakini tunafika wakati wa uzee. Wakati huu ambao Paulo anausema, anasema na tukiujua wakati. Sasa nataka tujiulize mimi na wewe, je, unajua wakati uliopo? Muulize jirani yako, mwenzangu, wewe mtoto, kijana au mzee? Maana unaweza ukaona mtu wakati mwingine mpaka anatumika, ukafikiri huyo mtu ni mzee, kumbe ni mtoto mchanga bado analia ng'aa. Na nini kitakuthibitisha kujua kwamba huyo mtu sio mzee, japokuwa ana mvi? Utaona namna anavyotembea na anavyokwenda na anavyohitaji, hata anavyoongea utasikia tu da da da, unajua huyu hata kama ana mvi ni mtoto. Naam, tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana kwamba ule wokovu ambao tulikwisha kuuamini, yani ndio uko karibu kuliko tunavyofikiria. Kila mmoja atasie na mvi, tukubali kuwa wazee katika maisha ya rohoni, kwa sababu muda uliobaki ni umebaki ni mdogo, ni wakati wa kutoka kwenye usingizi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Unajua wakati mwingine unaweza kusema ni afadhali mzee atajifanyisha kujirudisha kama mtoto, na ndio maana tunao walimu wa watoto wazee. Atakwenda atasema sema na atasema ah. Usifikiri na yeye ndio anaongeaga hivyo, lakini ataongea hivyo kwenye darasa la watoto. Akitoka kwenye darasa la watoto mtu mzima. Lakini mtoto sio rahisi sana kuiga mambo ya kiutu uzima. Sasa sisi tukue, tufike wakati anayekuwa ndio yule mtu anasema ametoka kwenye usingizi. Unajua kutoka kwenye usingizi unaona usingizi, unaona hata kama kuna jaribu linakuja, unajua kabisa litakuja na litafika, niko tayari kulikabili, halitaniua isipokuwa nitatikisika, lakini namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Jaribu hili halitakuja kuniua, ila litakwenda kuniimarisha nipige hatua nyingine mbele. Na tukiujua wakati, unajua wakati ulionao, uko kwenye usingizi au umeamka uko macho? Asilimia kubwa leo kanisa tumelala, japokuwa tunajiona tuko hivi macho, tumelala kwenye kwa ibada. Mtu anajifuta tu, anajifuta tu, anageuza shuka tu, anaona kabisa kwamba makubaliano, mchungaji alitangaza saa 1 tuwe kanisani tumefika. Yeye anajikuta saa 1 hiyo hajatoka hata kitandani. Anaulizia vipi hiyo chai, yuko tayari? Yuko kitandani. Wewe umelala. Mwambie jirani yako wewe umelala. Hapo ukija utakuta nasema anatugongeshea. Wengine wanapenda kugeuka kwa nyuma, anaangalia nani anaingia. Sikiliza, wewe umelala, unahitaji kuamka kutoka kwenye usingizi katika jina la Yesu Kristo. Unajua unafika wakati Mungu unaona kabisa sasa hivi mchungaji jana alisema tufike na tutakapofika tufanye kile kile, tuwahi mapema, tupange viti. Wewe unasema ah, bwana watapanga wengine. Wewe umelala. Unahitaji kuamka kwenye usingizi. Maana muda tulio nao sasa ni wa kutoka usingizini. Bwana na atusaidie, Bwana na atupe neema, Bwana na atuwezeshe katika jina la Yesu. Pale chini nikasema kwenye pointi ambayo tumeisoma kuna maneno hapo natamani niyaelezee kwa namna fulani. Nimesema kuamka kwenye usingizi. Ndio hiki kitu tumetoka kuongelea. Unajua unaweza kuwa ulikuwa muombaji, uko muombaji, mchungaji akijaribu kuangalia kuna jaribu limetokea kanisani, nani na nani na nani watengenezwe kuwa timu ya maombi ili kuhakikisha wanaomba ili lile jambo Mungu atende. Nani na nani, unaona wewe. Siku hizi mchungaji akiangalia tena hivi, hakuelewi. Yaani hata kama hakuambii, sio kwamba kanisani uji, unakuja lakini kuna mahali umelala. Kuna mahali umejisahau. Ulikuwa unaomba, ulikuwa unaweza kufunga, ulikuwa unaweza kumtolea Mungu mpaka unajisikia nimetoa, japo sijafika kiwango fulani. Sasa hivi utai tena. Umelala kwenye hilo eneo. Usingizi unaozungumzwa hapa sio ule usingizi ambao tumetoka kuamka asubuhi tukajiandaa tukaja kanisani. Ni usingizi wa kiroho. Na tunapolala usingizi wa kiroho katika majira kama haya, adui anakuja kupanda mbegu ambazo sio mbegu halali, anakuja kupanda magugu ndani ya mbegu zilizokwisha kupanda. Na nini kinachoendelea? Unaanza kujiona kama mchungaji zamani mbona alikuwa ananiita mimi kwenye maombezi, siku hizi haniiti tena, ameona kanisa limejaa, sasa hizi ana watu wengine. Sio hivyo, wanakuona umelala. Sasa Mungu atupe neema kuamka kwenye usingizi. Ulikuwa mwimbaji mzuri, ukiimba tunasikia kabisa mbingu inashuka iko hapo, unasikia tu machozi yanatoka. Sasa hizi kadri unavyoendelea unaanza kufanya mambo ya ajabu tu madhabahuni. Hata kama hatuwezi kukuacha bila kukuitikia, tunaitikia lakini hatuelewi. Toka kwenye usingizi katika jina la Yesu. Toka kwenye usingizi katika jina la Yesu. Unajua unafika wakati, hebu wewe mwenyewe ufika wakati, jiweke kwenye mzani. Mzani huo ni nini? Kipimo cha Roho Mtakatifu. Vile nilikuwa na hapa nilipo na ninakokwenda niko sawa? Kuna balance hapa. Maana lazima ujue nilikuwa mtoto, nimekuwa kijana, nitakuwa mtu mzima, nitakuwa mtu mzima, sasa nitakuwa mzee. Je, unapojiona unajionaje wewe? Unajiona ushakuwa mtu mzima au unajiona mtoto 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 mtoto? Unajua kuna maisha wewe mwenyewe ukijiangalia unajijua. Ukiulizwa kwa nini ulichelewa kanisani, unakasirika. Jumapili ijayo uje. Mambo ya kuchunguzana chunguzana mimi sipendi. Kila mtu aje kwa wakati wake, hapa kwa Yesu. Ndio maana tuna kanuni, lakini hapa sisi ibada saa moja saa moja. Mwangalie jirani yako afu usongee chochote, labda ndio yeye. Utaanza kuona tu vipimo, hivyo ni vipimo, hiyo ni mizani. Unaanza kuona kabisa, jamani, yani kwa kweli mchungaji kila siku Sijalala. Sipendi hiyo tabia, na ninairudia tena katika jina la Yesu. Wakikuamsha amka, sio unaamsha usilale. Ulikuwa unaning'inia vizuri, usilale, sijalala. Hawakubaliki watu waliolala. Na wakati ndio huu sasa umewadia, saa ya kuamka kwenye usingizi iko sasa, ndio iko hivi. Vijana waamke, mabinti waamke, wamama waamke, wazee waamke, watoto waamke, tufanyeni kazi kulitengeneza kanisa linalonyakuliwa Yesu Kristo atakaporudi. Unajua, sikiliza, huu ni wakati wenyewe. Kama tulikuwa tunaigizaga kule nyuma, jamani, nawe naye nakuja nakuja, kama vile Yesu ndiye alikuwa anakuja, lakini hatumuone. Zamu hii anakuja kweli. Ukija kusikia na kuona umekwenda kituo cha polisi, kwenda kukuta maaskari wenyewe wanashangaa, askari wenzao walikuwa kaokoka hawamuoni, wanafunzi wanashangaa, mwanafunzi mwenzake alikaa naye darasani hamuoni, ameyeyuka ghafla. Nataka ukishagundua hiyo hali ujue umeachwa. Amka kwenye usingizi mapema katika jina la Yesu. Amka kwenye usingizi mapema. Na tukiujua wakati, wale wanaosoma maandiko katika kitabu cha Danieli, ukiwa unapenda kusoma kile kitabu, kina majuma 70. Majuma haya 70 yanazungumziwa kwa habari ya mlolongo mzima kuanzia mwanzo mpaka ule mwisho ambao Kristo Yesu atakuja kunyakua kanisa. Nataka niseme hivi, hii nikupe homework, kasome sana kwenye kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli, utakuta hizo habari. Na kama yale majuma 70 yanaorodheshwa pale kinabii, kiufunuo, juma tulilo nalo ni la 69. Mwenye macho naone, mwenye ufahamu afahamu. Juma tulilo nalo ni juma la 69. Limebaki juma moja tu ambalo Yesu anakuja dakika yoyote. Unajua kuja kwa Yesu haitakuwa kama kuja kule kutawala miaka 1000. Kuja kwa Yesu itakuwa ni kufumba na kufumbua. Haitakuwa na vidalili vinavyoonekana. Yaani watu wataoa, watu wataolewa, watu wataiba, watu watazini, watu watafanya kila kitu, alafu inatokea ghafla mwanaume amekuja. Nataka niseme na tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia. Una sababu gani ya kulala? Una nini wewe ulalaye usingizi? Una nini wewe unayeacha kuomba? Una nini wewe unayeacha kusoma neno? Amka kwenye usingizi. Bwana asifiwe, haleluya. Tuamkeni, itakuwa aibu. Alafu jina la kanisa letu sasa Victory. Sio Christian Center ama Victory nini? Victory, watu washindi kabisa. Tunafika pale tunajikuta tunaanza kushangaa. Hey, nilikuwa na mtoto. Jamani mtoto wangu simuone. Jamani ngoja nenda polisi katoe ripoti. Unafikia kule maaskari wenyewe nao washatwaliwa waliokoka. Ukirudi nyumbani, ngoja nikimbilie kwa mchungaji akanifanyie maombi, hayupo. Unakuta madhabahu inakuangalia. Ukirudi kwa mama mwingine anakuambia na mimi mwenyewe nilikuwa nimelala kitandani na mume wangu nimeangalia simuoni, inakuwaje? Baadaye sana ufahamu unafunguliwa na kujua huyu mwanaume ndio amekuja. Si walisema mmoja atwaliwa mmoja achwa? Ndio, ukishaona hivyo umeachwa. Na kama uwezi saizi tunakubembeleza, okoka jamani, njoo kanisani, tunaleta vipande vya sabuni. Jamani, sabuni hapa basi ufue nguo za kesho kanisani. Saizi tu hauwezi kusimama kwa miguu yako. Wakati ule wa dhiki kuu utaweza kanisa. Naam, tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia, tuamkeni kwenye usingizi. Muda wa kupoteza haupo. Anayeimba aimbe kweli, anayeomba aombe kweli, anayesoma neno na kuhubiri ahubiri kweli. Muda uliobaki umekwisha kanisa. Haleluya. Mwambie jirani yako amka kwenye usingizi. Kitu cha pili nikasema nimesema hivi, wokovu uko karibu. Inawezekana umeokoka jana au una miezi mitatu au una mwaka na miaka kadhaa, lakini huko saizi wokovu, Biblia inasema upo karibu kuliko tulipokuwa tumeamini. Haijalishi ni miezi miwili umeokoka ama ni jana, saizi sasa leo, yani ndio uko karibu kabisa. Sasa Mungu na atupe neema kuheshimu wokovu ambao ulikuja kwa gharama. Kulikuwa na mwanaume ambaye alikubali kufa msalabani, akapigwa mijeledi, akavuliwa nguo mbele ya wazazi wake. Kifo kilikuwa ni cha aibu sana kwa ajili ya kukununua wewe na mimi. Tukomboeni huo wakati, tuaminini, tuweze kutembea na huo wakati ambao tunaona kabisa ni nyakati ambazo Yesu saizi anazungumza na kanisa kwa kuliandaa. Muda saizi wa kubembeleza. Mwingine hujatembelea, ulikuwa unaumwa. Mchungaji hajaja, mama mchungaji yuko busy na wengine. Hajaja kunitembelea tangu nimeumwa mpaka nimepona, na hilo kanisa na ama. Maana maandiko yanasema hivi, anaendelea kudhulumu na azidi kudhulumu. Unaendelea kuwa na mahasira, kaa na mahasira yako kwa sababu muda uliopo tunawachoma watu wanaoenda, tunawarudisha watu walioko nje warudi ndani, tuondoke nao. Karamu imeandaliwa, wakula ni mimi na wewe, na tukiujua wakati. Uko wakati gani? Muda huu saa hizi wenzako ndio wanaacha dhambi, wewe unaanza kujificha kufanya dhambi. Unasema mchungaji anione, wala mchungaji hawanione. Na wakija hapa unaanza kusema wale hata kiroho waonagi. Mbona mimi nafanya mambo yangu hapo hata wanionagi, wakija pale naabudu kama kawaida. Endelea tu, siku moja itajulikana kule. Nataka niseme hivi, Paulo maneno haya wakati anaongea, alikuwa analiambia kanisa, alikuwa anaambia watu wa Mungu, alikuwa anaambia watakatifu, na hata kama walikuwa wamechanganyika ambao walikuwa bado hawajamjua Mungu, lakini anasema wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulivyoamini. Ulipoamini ulikuwa ushikiki na nyumbani kwenu walikuwa wanakujua, lakini saa hizi ile nguvu imeenda wapi? Saa hizi kwa nini unasukumwa? Saa hizi mpaka kwa nini watu mpaka wanajiuliza umekuwaje? Na tukiujua wakati. Wakati ule ulipita tulipoteza sawa, lakini hapa katikati napo tumekwenda taratibu sawa. Tuanzeni upya kutembea na Mungu, na ndiko kutembea na wakati wa Mungu, na Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. Nikasema si wokovu, usiku umeendelea sana. Unajua usiku kadri unavyoendelea, hata kwa mtu mvivu utasikia anasema jamani, na siku hizi jamani jua sijui limesema usiku umeendelea sana na mchana umekaribia. Sasa Mungu atusaidie na Mungu atupe neema, kwa sababu usiku umeendelea, maana mchana unakuwa karibu. Sasa sisi tunachotakiwa ni nini? Kule mbele yake nikasema tuvue matendo ya giza. Kwa nini Yesu ametuona tuna matendo ya giza? Inawezekana kama ametuona. Yako mengi tu ambayo hayaonekani kwa macho. Kanisa saa hii linahitaji kujitakasa kwa sababu muda uliopo ni mdogo, wakati wowote tunaondoka. Na mtu mmoja akaniambia, yaani wewe ukiwa unaondoka, mimi wewe ulikookoka hivyo nitakushika hiyo nguo yako. Yesu, yani hapo anaongelea Yesu akija wakati ananyakua kanisa na mimi sinaondoka, ananiambia ataning'ang'ania, akubali kuniacha, na Yesu alivyohuruma hatawezi kumwacha, atamhurumia. Sijui wewe unalichukuliaje hilo? Unajua haitakuwa kichekesho siku hiyo. Kuna watu watacheka na kuna watu watalia. Hiyo siku itakuwa ni aibu. Mtaani kwako unajua ni muombaji unawapigia kelele. Ukianza kuomba baba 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 saa 4 za usiku kama unasaga mashine. Watu wanakerekwa, watu wanasema huyu naye hata angepata tu akahamishwa hapa. Watu wanaongea kwa ajili yako. Itakuwa aibu tukibaki. Mwambie jirani yako tukazane tuondoke na Yesu. Unajua tusichukulie mambo kawaida. Haitakuwa siku nyepesi. Itakuwa ni siku nzito. Mzee wa kanisa na mke wake wako hapo. Mama mzee wa kanisa anaondoka, mzee wa kanisa amebaki na vitabu vyake. Unajua itakuwa mbaya hiyo siku. Itakuwa sio ya kawaida. Kwa sababu kutakuwa na hali fulani. Tunamhitaji Mungu anayetembea na wakati atusaidie kutembea na majira ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchumba na mchumba wake watakuwa wanabishana engagement wako madhabahuni. Sherehe inaendelea. Wamama kama kawaida yao na vikanga vyao wanawapepea, wanawavisha makanga madhabahuni. Ghafla kijana ameondoka, binti amebaki. Anaanza kukimbia binti. Sisi tunajua mabinti tunaomba wanavaa manguo makubwa. Anahangaika na nguo lake amtafute mume wake. Alishaondoka. Parapanda ilishalia. Walikuwa engagement. Ndio maana nimekwambia kila kitu kitakuwa kinaendelea kama kawaida. Waoaji wataoa, wakulima watalima, wafanyabiashara watafanya, wanaosafiri watakwenda, wengine watakutwa juu ya ndege. Rabashete. Tunatakiwa kuwa makini na tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia, au kwa muda wa kupoteza, au kwa muda wa kulala, au kwa muda wa kufanya discussion muda mrefu. Jadili jambo liishe, songeni mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua haitakuwa kawaida. Uko juu ya ndege unasafiri, kuna watu wanaondoka juu ya ndege kule kule, wengine wanabaki. Afadhali waondoke wote, akiondoka Kuamka kwenye usingizi imeshakwisha kuwadia. Ambaye anaamua kusimama arejee na kusema mimi kwa kweli ninataka kuanza upya safari, maana ninajiona sina uhakika kama nitaondoka nawe Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni kilio, kuna watu watafurahi na kuna watu watabaki wanalia. Mwalimu atakuwa darasani anafundisha wanafunzi, wanafunzi karibia wote ama nusu kadhaa wanaondoka, wengine wachache ndio wanabaki. Mwalimu anageuka hivi aone wanafunzi, anawauliza wenzenu wako wapi? Hatujui wako wapi. Haitakuwa siku ya kawaida. Tutembeeni na wakati wa Mungu, tutembeeni na majira ya Mungu. Majira ya dunia hii yana mwisho. Ndio maana tunafika saa 12 na inarudia saa 12 nyingine, tunaanza tena saa 1. Lakini majira ya Mungu ndio majira ya kutembea nayo kanisa la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huu muda sio wa kulumbana. Huu muda sio wa kukaa kanisani mtu na mtu haongei. Huu muda sio wa kukaa kanisani unamchukia mama mchungaji, unasema mama mchungaji ni mzuri, lakini mama mchungaji wetu ana maneno sana. Huu muda sio na tukiujua wakati. Huu muda sio wa kukaa kulumbana kwenye ndoa, unasababisha mwenzako akose mbingu. Huu muda kila mmoja ni kujitakasa kwa hiyo kweli, na hiyo kweli ndio neno la Kristo Yesu. Biblia inasema mtaifahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Tutembeeni katika kweli ya Mungu. Waliolala watafufuliwa kwanza, na ndipo sisi tulio hai tuliosalia tutabadilishwa. Unafikiri inakuaje wale wanaozika ndugu zao kwenye migomba, wale wanaozika ndugu zao nyumbani pale, miji inaanza kupasuka, watu wanatoka chini. Nataka uelewe kitu nasema, na tukiukomboa wakati kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia. Wapi umelala? Umelala wapi? Ulikuwa unahubiri, saizi hauhubiri tena. Umelala wapi? Ulikuwa unaomba, saizi huombi tena. Umelala wapi? Wapi umelala? Roho Mtakatifu akuamshe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema tuvueni matendo ya giza, tuvae matendo ya nuru. Lakini kwenye matendo ya giza hapa ameongelea vitu, anasema ameongelea matendo ya giza, vaa silaha za nuru. Lakini kule chini anasema tuenende kwa adabu. Mchungaji kapanga hivi, mwingine naye anapanga hivi, sio hata kiongozi. Huyu amesema hivi, mwingine anasema mimi niliona. Uliona ulikiwa wapi? Tuenende kwa adabu mbele za Yesu Kristo. Tutembee katika mazingira ya kumfanyia Yesu Kristo adabu, ili kwamba yeye naye ajivunie sisi, kwa sababu wakati uliopo utandawazi umekuwa ni mkubwa, mambo ya ajabu. Juzi nilikuwa naona kitu, praise amekaa anapraisisha, yuko hapa, alafu amejaliwa maumbo. Unatuambia nini? Muda uliopo saizi sio wa kulala, huko ni kulala. Alafu mtu anapraisisha, watu wakawa wanahoji, wanasema wakati huyu anapraisisha hapa na yuko hivyo uchi uchi, viongozi walikuwa wapi? Kwa hiyo watu wakamgeukia kiongozi, wakasema huyo kiongozi na yeye mwenyewe wale wale alimwachaje ashike mic apraisishe hapa? Na tukiujua wakati, yaani muda sio wa kuonyesha mavazi, huu muda sio wa kuonyesha misuko, huu muda sio wa kuonyesha mishono ya nguo. Ni kuja kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, ni kuja kupondeka, kuelekeza, kufuata maelekezo. Unajua, anayetembea kwenye maelekezo ndiye yule atakayejua muda huu ndio umefika sasa hivi tunaelekea mahali. Lakini kama hufuati maelekezo utajua. Wengine leo wameambiwa leo hatutaabudu hapa, wametangaziwa wewe haupo. Kweli Jumapili unafika unakuta watu hawapo, waliambiwa wote waende mahali fulani. Utafika utakuwa peke yako. Kwa nini? Utembee kwenye maelekezo. Najidai nini? Nimekaa kwenye mstari wa geti, ndio naendesha hili gari liende. Anaambia na una tangu apate kigari, anajidai, unataka nisiendeshe? Ugomvi, ugomvi, ugomvi ndani ya nyumba ya Bwana. Na tukiujua wakati, msamehe aliyekuudhi. Biblia inatuambia waombeaneni wanaowaudhi. Leo hii utathubutuje kama mtumishi unaongea hujajua alilokwaza nao wewe? Makwazo hayana budi kuja, ndio. Lakini wale wake mtu anayesababishwa ndio. Lakini kuna tena tunaifanya ili mtu afungwe jiwe la kusagia ili afungwe baharini, sawa. Lakini mahali pengine anasema anayekwaza na anayekwazwa wote jehanamu. Sasa bora nini? Ni afadhali ukasamehe. Haleluya. Yesu anasema 7 mara 70. Huyo mtu amekukosea kwa siku mara 70 imefika. Hapana, ni mara moja. Kwa nini mpaka jua linakuchwa? Msamehe.
Ndugu yako msamehe kwa sababu alikosea, na ndio maana Yesu anatusamehe sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tutokeni kwenye ulafi, tutokeni kwenye uchokozi, ugomvi. Ukuta mama anamchokoza baba tu. Biblia inasema ni afadhali kukaa pembezoni ya dari kuliko kukaa na mwanamke mgomvi mkorofi. Usimfanye huyo mume wako akaenda jehanamu. Turudini kwenye nafasi. Mungu anaangalia yote aliyotuagiza nayo, na anatuangalia pia sisi wenyewe tunapokaa vizuri na huyu Mungu, tukamuone Mungu. Mungu atupe neema na Mungu atusaidie kanisa. Nikasema kule chini, wakati wa kuvaa ni neno hilo nilijaribu kulichambua tu, ile G kule niko G kabisa. Nasema wakati wa kuvaa, kumvaa Bwana, wala tusiangalie mwili. Saizi kila mtu anajipenda mwenyewe kuliko kumpenda Mungu. Saizi kila mtu anajipenda mwenyewe. Mungu tena ni basi, kazi ya Mungu inakaa inafilisika tu, yaani vitu haviendi. Kanisa linaweza likajengwa hata miaka sijui 10 na ngapi, lakini nyumba zetu tunajenga mbili mbili tatu tatu na magari manne manne na matano. Yaani ile hali ya kuangalia wenyewe. Jamani, huyu mtumishi kwa hiyo anataka sisi tusijenge. Nimesema tujenge, lakini nyumba ya Bwana ikiwa inaharibika, basi tupandeni milimani tukakate miti tumjengee Bwana nyumba. Muda huu itafika wakati hizo ghorofa hizo hata tuzikalii. Mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Efeso sura ya 5 mstari wa 4 mpaka ule wa 17. Biblia inasema sura ya 4, sura ya 5 samahani, sura ya 5 mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Biblia inasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Mkiukomboa wakati. Kwa maana zamani hizi za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Hapa ameongea huyu naye ni Paulo kwa Waefeso. Anasema mstari wa 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Unajua ni mjinga ni yule mtu ambaye anafanya vitu sijui kwa kutofahamu, yani kwamba alitakiwa alifahamu sijui sasa anafanya yani kiujinga tu, sio kwa sababu hajapata mtu wa kumjulisha. Yani ameamua tu kutembea kwenye huo. Tusiwe wajinga, tutembee tukijua kwamba tunatakiwa kukomboa huo wakati. Hebu Mungu atupe neema na atusaidie. Timotheo ile sura ya Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 6 wa 7 mpaka wa 8. Basi anasema tusilale kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Ule usingizi tuliosema kule, Paulo ameusema kwenye Warumi, anaurudia tena hapa. Anasema basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika vifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Tusilale, sababu wanaolala wanalala usiku na wanaolewa nao wanalewa usiku. Hapa Paulo ameendelea kuchambua zaidi. Tuweni watu ambao tunaishi tukijua kabisa kwamba Biblia inasema sisi ni watu wa mchana. Mchana ni nini? Ni wale watu ambao wanatembea kwenye macho ya kuona. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho yetu sisi ya rohoni yametiwa nuru. Mtumishi, roho ina macho? Ndiyo, roho huwa inaona. Tukiona katika roho tutauona wakati na tutatembea kwenye wakati. Tukikaa katika giza, roho zetu zikiwa gizani, hatutayaona na kuyajua yanayoendelea. Hutajua uombee nini, hutajua wakati huu ni wakati gani, hutajua chochote na utatembea gizani. Mungu atupe neema na atusaidie. Je, unajua wakati uliopo? Unajua wakati uliopo? Lakini Mungu atupe neema na atusaidie katika Eneo hili na mstari wa 6 anasema tusilale usingizi kama wengine wanavyolala. Kumbe kuna wengine huwa wanalala. Wacheni tu walale. Nimekwambia sizungumzie usingizi huu. Usije ukatoka hapo ukakesha utapata magonjwa na utabidi uonane na daktari. Utakapoondoka hapa wewe usingizi wa kawaida kalale, lakini hutakiwi kulala rohoni. Jamani, hata katika ndoto unaweza ukalala hivi, lakini moyo wako hautakiwi kulala. Unapolala unajikuta tu unaota Bwana anasema nawe, Mungu anazungumza nawe, unaongea na malaika, vitu vingi. Hata kama mapepo watakuja, utasikia Roho Mungu anakuamsha, amka uombe, kuna vita. Hivyo huko ndiko kutokulala katika roho. Lakini utashangaa mtu analala ni anaota nyoka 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 mwezi wa kwanza mpaka mwezi 12. Mwezi wa 8 kakimbizwa, mwezi wa 9 nyoka kammeza, mwezi wa 10 nyoka kambana mguu, mwezi wa 11 yani ni majoka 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 na wachawi, majoka majoka na wachawi. Yani inakuwa ni hivyo. Hapana, lazima ujue ufike wakati ujue kwamba kuna mahali ulisinzia, adui akatumbukiza magugu. Tusilaleni kanisa, tuamke katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kitu cha pili sasa kikuu ambacho ni mama kule nilisema pointi ya kwanza, wakati huu upo, wakati huwa upo tu siku zote, lakini kigumu ni namna tunapotumia sisi ule wakati. Lakini kitu cha pili nikasema wakati ni mpangilio wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Wakati ni mpangilio wa Mungu. Nimetangulia kusema kuna wakati wa utoto, kuna wakati wa ujana, kuna wakati wa utu uzima na kuna wakati wa uzee. Nasema hivi, acha umri useme. Wewe ni mtu mzima, unataka hivyo vigauni vya watoto vya nini? Tunakuona kuna umeshajikunja, tunakuona kama una mamvi, unataka vinguo vimekushika vimekubana vya wasichana. Acha umri useme. Jamani mwanangu, ndio unanisema hivi, mimi mwenyewe nafukuza uzee mwisho wa Chalinze. Acha umri useme. Vaa nguo za kiutu uzima. Na wewe binti vile unasema hey, jamani sasa mtumishi sasa umetuambia tusivae vimini. Afu tena unatuambia sisi tusivae za kizee. Haimaanishi kwamba ambazo sio vimini za kizee ni mpaka uvae madera yanapepea huko. Ziko nguo za heshima ambazo binti unajistiri tu, unakuwa vizuri kabisa, na kijana anaendelea tu kuona maono na kusema hakika inawezekana, hapa ndipo inawezekana. Lakini namna unavyojiweka weka, mtu akiangalia anasema huu mzigo unauleta ndani kwangu wa nini? Sitaki mizigo ndani. Endelea na maisha yako. Acha umri useme. Huwezi ukachukua lideladela ukamvisha mtoto mchanga. Tutapata watu kushangaa, tuna mama vipi ana matatizo labda ya kiakili. Ya kwamba unachukua ile dela unampatika mkono huko, hata Biblia hawezi, hata kutambaa hawezi, hataweza. Kwa hiyo acha umri useme. Lakini pia tunapokwenda na wakati, hapa tumeona kipengele kinachosema ya kwamba wakati ni mpangilio wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Wakati wa kuoa utafika. Hamna kukuzuia. Utaenda mama, mimi nimeona. Umeona mwanangu? Una uhakika umeona kweli? Au umeona makengeza? Mama nimeona. Atakwambia umeona, babako umemwambia kama umeona? Sijamwambia, nilianza na wewe kwa sababu mtoto wa kiume mwenzie mama, rafiki yake mama. Mwanangu kamwambie. Mimi simwambii, kamwambie mwenyewe. Atakuja mwanangu umeona? Umeona kweli? Umeona watu kama binti? Baba kweli nimeona. Si wakati umefika, wazee wanaanza kujipanga, wanaanza kuambiana wenyewe ndani. Mtoto kakua. Mama naye anasema kakua, kaona. Mwache aone, kwa sababu wakati unaongea, acha wakati ama umri useme. Na utaona mtu anakuzuia. Watu wataanza kukupigiana babu kubwa na babu dogo. Unajua huyu kijana huku naona ameona, ameona, ameona. Basi mwache aone. Wakati ukifika wa kuzaa tayari umeshaolewa, nani atakuzuia? Tukikuona na kachuku kanaenda mbele, hakuna wa kuongea, tutambariki Bwana. Haleluya, Yesu amejibu. Lakini unataka kutubebea mimba kabla hata yaani huku chini hujapita, bado mtoto mchanga unanyosha maziwa, unataka kufanya mambo ya watu wazima. Tutembeeni kwa wakati ili tuendelee na Mungu. Wakati mbele za Mungu ni mpangilio tu kwenye maisha ya mtu. Ndio maana kuna wakati unakuwa kadogo dogo utapelekwa chekechea, kadogo naenda chekechea, utaenda la kwanza. La saba umemaliza form 1 form 4, umemaliza 6 4 5 6, chuo utakwenda sasa hivi si daktari wa kitu gani? Sawa, wakati hii mtumishi jamani. Kwa hiyo mimi mbona anatubania hivi? Sijaja kubana, lakini nimekuja kusema naam, tukiukomboa, tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia. Mabinti zangu, uzuri uwe na Yesu. Hata kama unajiona una sauti kama Malkia, sijui wapi, Kushi huko. Nilikuwa natoka huko Kushi na kwenda huko kuhubiri Injili. Yaani hata kama utajiona ukifanya tairi zinacheza, bila Yesu hakuna kitu, ni kama debe. Jitunze wakati huu uliopo, tukamuone Bwana. Ile siku nimesema.
Neema atusaidie kanisa. Haleluya, haleluya. Kuna majira yake na kwa wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Wewe uko wakati gani kwenye hizi nyakati? Kumbuka tunajifunza, je, unajua wakati uliopo? Wewe uko wakati wa kuchukia au uko wakati wa kupenda? Uko wakati wa kurarua au uko wakati wa kushona? Uko wakati wa kunyamaza au uko wakati wa kunena? Kwa kila jambo kuna wakati wake. Sasa tutembeeni kwenye wakati ili tuendeni na Mungu. Unajua wakati wa kufa ukifika umefika. Japokuwa wapendwa hatupendi kusikia kama Mungu ndio hivyo. Tunajua kabisa tunasema lazima tupite huko. Kufa ni faida na kuishi ni kumwishia Kristo. Siku ya kufa mtafute huyo mwenye kufa. Anavyosugua miguu. Wanasema kama ndio Israeli anakuja kuchukua roho. Sijui ni Waswahili wanaongea hivyo, mimi kwenye maandiko sijaiona. Anapokuja yule kuchukua hiyo roho, anahangaika. Wakati ametoka jana kutuambia kufa ni faida, kuishi ni kumwishia Kristo. Nini kinamfanya asubuhi miguu? Ana uhakika na anakokwenda. Naam, tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia. Mtumishi wa Mungu mmoja, nafikiri mtakuwa mnamfahamu, Pastor Mwekwa, mwanzilishi wa kanisa la Kipentekoste pale. Nikasikia habari fulani tu hivyo, wakati anaanza kuumwa na nini, akaja kwa kijana wake, omba omba, tunajua katika jina la Yesu pepo la mauti toka, tunakemea. Akaja sasa hivi msiniombee hata, niacheni niondoke. Ana uhakika. Swali wewe tayari tutafukuzana hapo, mkono unatupa kule mpaka tuseme mbona huyu mpendwa hapo amekufa vibaya hivi, midomo wazi, mikono naye kanyanyua huku kanyanyua huku. Alikuwa anakukuruka na roho isitoke, lakini jana ametoka kutuambia kufa ni faida na kuishi ni kumwishia Kristo. Na tukiujua wakati, unajua wakati ukiwepo, wala ndio unaona kabinti kakishavikwa engagement, miaka yake imeshatimia, wala hajavishiwa huko sijui wapi baharini kisirisiri, kaja kavishiwa kanisani, utamwona tu vipicha vinapepea. Ni kama kipande cha safari ya mtu, lakini mbele yake atakutana na ukuta. Unajua wakati huo wa kibinadamu au maisha ya kibinadamu, mbele yake tutakutana na wakati mwingine unaweza kufanya jambo, unakwenda unaikuta ukuta papo umeishia. Maana utafika wakati unaitwa msichana, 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 mwisho wako unaanza kuitwa mama. Ulikuwa unaitwa kijana, kijana, mwisho wako unaanza kwamba wewe kwenye vijana haupo, unatakiwa kwenda kwa wababa. Ukuta unakuwa umefika. Lakini tunapotembea na Mungu kwenye maisha ya kiroho, hakuna kustopu, kwa sababu tutaishi hapa duniani na mbinguni milele. Kwa hiyo ndio wakati ambao tunatakiwa kuupigania. Wakati mwingine hata mwili tu unaweza ukakutesa mwili, hivi mimi, kwa nini mimi kila siku naumwa mimi, mbona siponi mimi, matatizo kila siku mimi. Huo ni mwili na huo ni wakati tu. Itafika wakati utabaki na simulizi. Sema amina. Hizo changamoto unazozipitia, wakati mwingine unaweza kukalia ukasema jamani, kila siku mimi, kila siku mimi. Iko siku utasahau, utasema jamani, nilikuwa nahisi kama kuna kauvimbe hapa, lakini sielewi ulienda wapi. Mungu alishakuponya, wakati wa uvimbe ulishaisha, umebaki wakati wa kufurahia Bwana. Haleluya. Kwa wakati na Mungu ni bora sana kuliko wakati na dunia hii. Vitu vinaenda, unakuta kijana mdogo tu, unasikia jamani amefariki, amemaliza tu chuo, mnalia. Kuna misiba inaumaga sana, bora hata yani unasema na maneno mengi, lakini ndio wakati na huwezi kuzuia wakati wa Mungu. Mungu hapa atupe neema na atusaidie katika jina la Yesu. Lakini nikasema pia tumia wakati kwa faida ya ongezeko lako kiroho. Tumia wakati kwa faida ya Ya ongezeko. Unajua kiroho huwa tunaongezeka. Kama tunavyoongezeka kimwili. Kimwili nimesema hapa, anazaliwa mtoto anakuwa mchanga. Alafu anakuwa yule mtoto anakuwa kijana, kwa umri wa ujana. Atafika umri wa utu uzima sasa. Alafu atafika umri wa uzee sasa. Kwa hiyo hizi nazo ni hatua. Kiroho tuko hivyo hivyo. Wewe ukijiona kila siku ni mchanga, ni mchanga, ni mchanga, hilo nalo ni tatizo. Unahitaji maombi maalum kwa mtumishi wa Mungu. Lakini kwa kawaida vizuri tukautumia wakati kwa ongezeko la kiroho. Mwaka jana ulikuwa mtu fulani, lakini mwaka huu unakuwa mtu fulani. Na inafika wakati mpaka unajikuta wewe mwenyewe. Unajua ukiwa vizuri unajijua. Ukiwa vizuri unajijua kuona kabisa hapa nimeomba, unasikia leo nimeomba mpaka nasikia kabisa. Yaani kama nilikuwa na mzigo, mzigo umetoka. Unajua, ndio maana hata na mtu akitenda dhambi anajua. Usitudanganye nilikosea, sijui kama nimetenda dhambi, muongo. Labda ulikuwa umekufa. Lakini kama ulikuwa uko hai, unajua hata ukitenda dhambi unajua. Ndio maana mwenye dhambi hana raha, utamwona tu alikuwa anakaa viti vya nyuma vya mbele, anakaa kaa tu nyuma nyuma nyuma. Yaani hivyo ukimwona mpendwa yule anapita yeye kushoto, mwenye dhambi hana raha. Kwa kila kitu katika ulimwengu huo tuliopo huwa tunajijua. Hata ukishuka chini kiroho unaona kabisa, yaani mimi sielewi sijui nini, Mungu tu anisaidie. Ndio unaona mtu anahangaika anasema sijui niingie maombi ya siku tatu, yaani nasikia kama kuna uzito, yaani sioni kama napenya. Kila ninapoomba naona kama hapa mbele kama kuna ukuta. Wewe uko sawa, uko salama sasa. Ndio unajikuta unajipigania mpaka kuhakikisha unarudi kwenye nafasi yako. Hiyo ndio namna ya maongezeko ya kiroho. Lakini mtaona mtu yuko tu chini anajiona tu kawaida, mara anaanza kutukana tukana tukana, anaanza kuwa na tabia za ajabu ajabu. Anaona tu yuko sawa. Akiona anasema huyo Roho Mtakatifu kasema na yeye tu. Mimi mbona hajasema na mimi? Hapana, sisi tunaona na wengine na sisi tunawaona wengine. Ukimwona mwingine ukamuona ukamsaidia, pona yake. Na ukipona tayari umetembea na wakati wa Mungu. Bwana Mungu alikutumia huyo kwa ajili ya kuja kukusaidia. Haleluya. Mimi ibada nzima katuma. Sikiliza, hajatumwa na huo muda wa kutumana haupo. Mtumaji ni Yesu tu ndo anatutuma kuja kusema. Ukiona nimeingia nimegusa, mwambie Yesu nimeinua mikono, umeniona mimi waziwazi, nihudumie, nibadilike. Bwana asifiwe, haleluya. Naam, tukijua wakati tulio nao ndugu zangu sio wa kupoteza. Sio kukaa kanisani watu yaani wafanye ya Mungu ni kazi tu, maneno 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 asubuhi mpaka jioni. Watu wanasema wamekuja kuomba, story ndo nyingi kuliko maombi. Ikaenda, ikarudi, ikaenda. Tufanye tulioyajia. Unajua tunaweza tukawa tumekaa kwenye maombi hivi, kumbe parapanda inalia, watu wanaondoka. Nikawa namchekesha mtumishi wa Mungu hapa. Jana tulikuwa kwa mahali kwenye huduma. Ghafla yeye akarudi huku, kulikuwa na namna ambayo kitu alikuwa anakuja kufanya. Ghafla leo siku nikamwambia wewe, nikaangalia pale siwaoni wawili wote mmekaa pamoja. Nikasema huyu Yesu ndo karudi jamani, tuko hapa kwenye ibada ndo kachukua kina hao watumishi wa Mungu. Tunacheka lakini kweli ndio itakuwa hivyo. Mungu atupe neema na Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa tumia wakati kwa faida na ongezeko la Mungu. Na nakumbushwa hapa kwenye kile kitabu cha Luka habari za mwana mpotevu. Ile Luka sura ya 15. Hata tuisome. Kwa nini nimekumbuka? Kutakuwa kuna jambo hapa. Luka sura ile ya 15. Tusome mstari wa 11 kuanzia wa 11. Kuna kitu hapa nasikia kukumbuka. Akumbuka kwa mstari. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Namna gani? Oya wewe nipe tu bwana, mimi naenda kuanza maisha namna gani vipi poa. Si mnajua lugha hizo. Baba akamgaia, hakuwa na maneno mengi baba watu. Alipompatia akaondoka. Biblia inasema akatumia kwa anasa, kwa uasherati na vitu vingine. Pesa ikiwa haingii huwa inaisha. Kila kitu cha mwilini cha dunia hii kina mipaka. Zile pesa zikawa na mpaka wake, zikagonga mwisho wake. Biblia inasema ilibidi ajiungamanishe na mtu mkazi wa kule, akapelekwa huko kulisha nguruwe. Anatamani mpaka ale mastazo ya nguruwe. Lakini sema lakini, siku moja huyu kijana akapata wazo. Kama hili wazo ninalokuletea asubuhi ya leo, kwamba nimekuja kukupatia wazo kutoka kwenye hii Warumi 13, 11, 14. Naam, tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi, ili ni wazo ambalo lilikuja ndani yangu.
Niende, hata kama asinifanye kuwa mtoto wake kwa makosa niliyomfanyia, alifanya tu hata kama mtumwa. Biblia inasema akazingatia. Unajua, unaweza ukapewa wazo afu usilizingatie, maisha yakabaki vile vile. Lakini nakuomba wazo hili ninaloleta kwako, na tukiujua wakati, hebu lizingatie na ulifanyie kazi, alafu uanze kutembea na wakati wa Mungu katika jina la Yesu. Huyu kijana alipozingatia moyoni, maandiko yanasema akasema nitaondoka. Biblia inasema akaondoka. Alipokwenda kwa baba yake, akamtangu akiwa mbali. Unaona wakati ule baba ana huruma sana. Paulo wakati anaongea maneno haya alionea huruma vijana ndugu zake, akamwambia jamani, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia, jamani tuamkeni tusilale. Wanaolala wanalala usiku na walevi nao wanalewa usiku. Kijana wakati anaanza safari yake kurudi nyumbani, Biblia inasema baba alimuona tangu mbali. Ukisoma vizuri maandiko, lakini pia ukisoma mpaka kule chini utaona wakati anaondoka hata yule mfuga nguruwe hakumuaga. Unajua shetani haagwi. Mwambie jirani yako shetani haagwi. Kama kuna makosa unavifanya, unaendelea kuja kanisani, kuna makosa unaendelea navyo, usisubiri vile makosa uvimalizie, useme ngoja nimalize malize basi hapa, afu ndo naam ni ujue wakati ni ukomboe. Hivi hivi tunapotoka hapa tunaposema amen, na wewe unaanza kutembea kwenye wakati wa Bwana, utakwenda na hili wingu katika jina la Yesu, na Roho Mtakatifu atakuwezesha. Kijana alipozingatia moyoni, akwenda kumwaga mwenye nguruwe, aliondoka akasema nitaondoka. Unajua mwenye nguruwe angemwaga, angemwambia kaa hapa, fuga fuga hizi nguruwe, nitakuwa nakulipa 200 300 au yale masazo ya nguruwe. Hakumuaga. Shetani haagwi, anakimbiwa. Tulikuwa tuko darasani kipindi tunasema kibanga mpiga mkoloni, akimbiwi tu kwa hali ya kawaida, unaondoka unakimbia kwenye hiyo dhambi, kwenye huo udhaifu, kwenye huo unyonge, na unapoamua kutoka, Yesu anakupa nguvu za kutoka mara moja na moja kwa moja. Biblia inasema akasema anaondoka. Alipokwenda baba akamwona tangu mbali. Kumbe moyo wa baba ulikuwa pamoja na kijana wake. Anamwaza, mtoto wangu ameondoka. Hapa tunaambiwa alikuwa na vijana wawili, akabaki na kijana mmoja. Roho inauma, alimruhusu lakini moyo unamuuma. Biblia inasema baba akamwona tangu mbali. Kwa nini alimuona tangu mbali? Macho yake alikuwa anatazama hiyo njia mtoto wake alikuwa amepotelea. Anasema labda atarudi leo, labda atarudi kesho. Ndivyo Yesu alivyo kwako na mimi. Anatutamani tusikose kile kiti ama ile meza ya karamu ya mwana kondoo ambayo ametuandalia. Anatuangalia anasema, sasa nitapata wangapi? Mbona chakula ni kingi nimekiandaa? Mbona hii sherehe ni kubwa? Wanangu mbona wanapotelea mwisho? Usikubali kupotelea mwisho. Komboa wakati, tambua wakati. Huu muda tuamkeni. Mwenye kufanya afanye, mwenye kutenda atende, wa kuomba aombe, kuhubiri ahubiri, kufanya kazi ya Mungu tufanyeni kwa bidii zote. Biblia inasema akaondoka, baba akamwona tangu mbali. Maandiko yanasema akamhurumia. Wakati anaendelea kwenda, yeye anaenda anapiga moto, anamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye tu kama mmoja wa watumwa wako. Baba akamnyanyua akamwambia, mwanangu usijali, umerudi nyumbani, ni wewe mwanangu uliyekuwa umeondoka, adui aliyekuwa amekumaliza, adui aliyekuwa amekukandamiza, ndio wewe umerudi. Biblia inasema akachinja mnyama, uhai ukamwagwa kwa ajili ya mtoto aliyepotea. Aliporudi akafika kwa Yesu. Hapana, Yesu anakusubiri wewe, anakuangalia ili uamue kurudi naye akupokee, akufanye mtoto wake tena uliyepotea na sasa umerudi. Haleluya! Mimi napenda kusema kwenye eneo hili kwamba dakika hizi hata ndugu zetu watarudi nyumbani. Kwa hiyo kama watarudi nyumbani, sisi ndio tuko hapa nyumbani. Ukiendelea kusoma hapa unaona baba mwanampotevu alikuwa anatoa huyo kutoka hapa akarudi. Aliporudi kaka yake akasema, "Eh baba, mimi siku zote niko hapa. Hujawahi kuchinja kitu chochote. Ndio ulivyo mzee. Sijui hivi hivi hivyo." Jamani sikilizeni. Hiki kipindi ndugu zetu wanarudi nyumbani mwa Bwana. Walioondoka kwa mbwembwe wanarudi, walioondoka bila kujielewa kwa nini waliondoka watarudi. Wakirudi usikae mlangoni kuanza kuwang'onga. Wakirudi tunyosheni mikono tuwapokee, kwa sababu hizi dakika za kurudisha ndugu zetu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hata kama aliondoka alifanya tabia mbaya yoyote, hakuna tabia mbaya isiyosameheka mbele za Mungu. Wacheni warudi, msiwazuie, kwa sababu ni majira ambayo watu wanatakiwa kurudi nyumbani ili Yesu mwenyewe aweze kutimiza kusudi lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwana mpotevu akaamua kurudi. Aliporudi kakake akaanza kusema, baba, ndo ulivyo, mimi nilikuwa hapa siku zote sijatumia chochote cha kwako ambacho nimeharibu, lakini Mtumishi na wewe, yaani aliondoka kwa dhambi ya uzinzi tu, mkaribishe, mkaribisheni. Yesu ndo anasamehe. Akawaambia wale watu, kama kuna mtu anajiona ana dhambi, awe wa kwanza kumtupia mawe huyu mama. Kila mtu akanyanyuka mwenyewe akaondoka. Kwa nini? Inawezekana wao hawakuzini, walikuwa wezi. Inawezekana hawakuzini, walikuwa mambo mengi tu wanayafanya. Kwa hivyo dakika hizi ndugu zetu wanarudi, ndugu zetu tena watarudi, wengine hawana amani, wanarudi kwa aibu walioyafanya, wanasema hivyo watanipokea. Tuwacheni warudi, tuwapokeeni, tuwaombeeni, ili mradi tu sisi tusimameni sasa tuwe vizuri, ili wao wakirudi hata kama wana chembe wasituambukize, maana chatu kidogo utatoa donge zima. Wakirudi na tatu zao watukute tumeshatatuliwa na damu ya Yesu. Kazi yetu ni kuwalaki, ni kuwabeba, ni kuwafuta matakataka yao na kuwatia moyo, kuambia ni afadhali umekumbuka kurudi nyumbani, kwa sababu muda uliobaki ni mdogo, makaramu ya mwana-kondoo imekaribia. Haleluya kanisa. Je, wewe upo kwenye wakati gani? Wakati uliopo unaujua? Inawezekana unajua kabisa unaona uko ndani, lakini kumbe adui alishakutenga huko nje. Biblia inasema jitengae na wenzake, anatafuta mambo yake mwenyewe. Kuna vitu unasema hiki nitamshirikisha mchungaji, malaria nitamshirikisha, hiki nitamshirikisha, lakini dhambi hii, kuna mtu anaweza kukaa hivi, anasikia tu kutamani wasichana, wasichana, wasichana. Yaani akimwona msichana anapita tunamwangalia, anamwangalia, anamwangalia mpaka anaishia. Tayari kashatekwa kwenye hilo eneo. Sasa kabla hujazamishwa, kimbia. Mwambie mchungaji, mimi hapa unaponiona sielewi. Tena saa nyingine ukija kushangaa, maombi yakafanyika ya kweli, ka perfume tu unakapaka, ka perfume kana marohani na mapepo waliomuizia, ukipaka tu uanze kusikia msichana, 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 msichana. Nimeshakutana na hizo kesi. Ka perfume tu. Ndio maana leo na wengine unazuia kupaka perfume. Mimi sikuzuii, ila nakwambia chochote unachokinunua kibandike mkono, kiombee, kibabatue hayo maroho, alafu kitumie, kwa sababu vitu vyote kwa Bwana tunapovifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu vinafaa. Wakati mwingine kuna nguo tu unaivaa, nguo tu hizi nguo zinatoka mbali, unaivaa ile nguo tunakwambia ni ujisikii kukaa hivi hivi mpaka ukaibe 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 ukaibe, kumbe huyo aliyetoa ramani za hizo nguo mwizi. Kwa unaweza ukaona kuna vitabia, kimbia kwa mchungaji, mwambie mchungaji, mimi kuna vitu naona vinanyemelea, sikuwa hivi, lakini naweza kuona nina tabia ambavyo naona vya ajabu. Kashtaki. Unaposhtaki mchungaji anakuunganisha na mbingu, usalama wako unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Lakini nikasema kipengele hiki, wakati nimesema ni kama ukuta, lakini huo wakati unayo mipaka. Usipotumia vizuri huwa unapita. Usipotumia vizuri wakati huwa unapita. Wakati, kwa sababu wakati wa kawaida hii ya wakati hapa duniani, ama tunaweza kusema labda pesa, mtu anaweza kuwa na pesa na pesa na pesa, usipotumia vizuri ukafanya ya maana, zinaishaga hizo. Unga utaweza kunyanyua mdomo kuomba wakati uko kwenye hali mbaya, unahitaji watu wa kuombea, waoni nini? Wakati huo uliopo umekuwa ni mgonjwa, hujiwezi hata kinywa unyanyui. Kwa hiyo kutubu ni wakati upo hivi una akili zako timamu. Kuna jambo unataka kumwambia mchungaji, bwana mchungaji, kwenye hili nasikia kuanguka, muda ni huu, kwa sababu wakati ni kama ukuta. Biblia inasema katika kile kitabu cha Hesabu 22:18 anazungumzia habari za Balaki na Balaamu. Huyu mtumishi wa Mungu Balaki akaambiwa akawalaani watu wa Mungu, wakaambizana hapo. Yule akasema mimi siwezi kwenda kulaani watu hawa na siwezi kufanya ni upite mpaka wa Mungu. Yaani kuna mipaka ya Mungu ambayo Mungu anaweza kusema sasa huu mpaka hapa mwisho basi, ila unaoendelea hapo ni wa kwake mwenyewe. Yote huwa yana mipaka, neno peke yake halina mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno ndio linaloweza kutuweka sisi huru, na ndio hili neno linalotuambia nao tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia, na tuyavue sasa hayo mambo ya giza, tuvae mambo ya nuru, tutembee kama watoto wa mchana, sio watoto wa usiku. Na Mungu atupe neema. Mimi wakati mwingine nitafakari kitu kimoja, hii hali tunayoipitia ya magonjwa na vitu vingi, wewe kwani ni nani wewe mpaka leo upo? Unajua wakati mwingine ukikaa unatafakari tu hivi unasema Mungu, hivi inakuwaje? Unasikia machozi yanatoka. Sisi wengine unakwenda unazunguka, yaani ni makutano, ni masemina, ni mikoani, ni Dar es Salaam, mpaka unajiuliza unasema hivi hivi Mungu ni nani? Kwa nini uniache mpaka leo hii? Unaona kabisa kwamba kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Hata kwako pia kuwepo mpaka leo, una wanaochuo wenzio wewe waliokufa, hawakutegemea. Una mabinti wenzio wewe kaspeta wamekufa, hujategemea. Wako wamama wenzio ofisini wamekufa, Hujategemea. Wako wafanyakazi wenzako mtaani kwenu hapo, lakini wewe ni nani? Kuna kusudi ambalo Mungu anataka ulitumie, na hilo kusudi ndio hili neno mojawapo likiwepo kwamba tujue ya kwamba wakati wa kuendelea kulala haupo. Tuamkeni kutoka kwenye usingizi ili Mungu aweze kufanya kazi na sisi, na Mungu mwaminifu atatusaidia, na Mungu mwaminifu atatupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tumalize na andiko hili kutoka katika ile, turudi tena kwenye ile Warumi, turudi kwenye ile Warumi sura ile ile ya 10, turudi pale juu ya 12, sura ya 12 kuanzia mstari wa 16 ule tusome pale. Tumalize tuna mstari alafu nitakwambia cha kufanya. Biblia inasema sura ya 12 mstari wa 10 kuanzia ule wa 16 kashuka kidogo hapo. Anasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, anena Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili naomba tumalize nalo, naomba nirudie tena. Anasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Mambo ya roho saizi watu wanajaribu kuingiza na akili. Yaani utaona watu wanatumia akili nyingi kuliko roho wa Mungu. Kwa hiyo anayetumia akili nyingi kwa wakati wote na katika vitu vyote, Biblia imetuagiza mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwanza ni kwa roho, kwa akili na kwa nguvu. Akili haimaanishi tutumie akili, hapana. Sisi tuna hizo nafsi hizo zipo, lakini roho iwe ni ya kwanza. Ukizama sana kwenye akili, rohoni unahamishwa. Kipindi hiki tunahitaji sana kukaa rohoni. Kipindi hiki ukikaa sana mwilini, yani unapotea, kwa sababu yaliyopo yanafanana kana kwamba ya rohoni, lakini nyuma ya pazia mwilini tu. Vitu vinavyokwenda saa hizi mpaka yani namna ambavyo utandawazi ulivyo, mpaka hata makanisani kuna mambo unaona kabisa, jamani hii ni kisasa bwana. Acheni watoto wajimwage mwage, mwenye kufanya anavyoweza madhabahuni afanye. Yaani sarakasi zimekuwa ni nyingi kuliko tunavyofikiria. Lakini niseme maneno haya, na Paulo naye amesema maneno haya, tusitumie sana akili, tujaribu kushughulishwa na mambo manyonge. Mambo manyonge haya ni yapi? Ni yale ambayo ni katika ufalme huu wa pili wa Yesu, ufalme wa kwanza ambao ni wa Yesu Kristo. Huu ufalme mwingine huu mambo yake mengi yana nguvu, yana nguvu tu. Lakini upande huu ni mambo mengi yanaonekana kana kwamba manyonge, lakini ndio Mungu anataka tushughulishwe nayo haya. Kwa Mungu atupe neema. Kipindi hiki uko darasani, tumia akili yako kwa ajili ya kusoma, lakini tumia roho yako kwa ajili ya kujua jirani yako upande wa pili na jirani yako wa kushoto ni nani katika ulimwengu wa roho. Mwingine uko darasani hivi, mwingine anakwambia niazime peni ya kwangu inagoma. Kumbe ile peni alishaongea na bibi yake kwamba wewe una akili nyingi, ukimwazima peni yake atakapoandikia ndio amechukua na ufahamu wako. Unajaza mapicha mapicha mapicha, kisemo cha mtu Moja, lakini unakuja kukuta mtihani, namna ulivyofanya sivyo ambavyo ulikuwa ukifikiri. Akili yako imekwenda kwa yule. Nimesema hivi, akili itumike, lakini rohoni sana. Sema amina. Kipindi hiki unaweza ukatafuta mchumba, unafikiri unaoa mke, mama wa watoto wako, kumbe umeoa mwanabondia ndani. Ni unaingia kaka wa watu huko kiroho, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, na yeye amejinenesha nenesha, unaingia naye ndani, ni ngumi unapigwa kila siku. Kipindi hiki tukae sana rohoni, tusikae mwilini. Kipindi hiki ni majira ambayo mama mjamzito anatakiwa kukaa rohoni. Ndiyo umeambiwa lala ubavu, umeambiwa saizi geuka hivi ili mtoto ashuke, manesi wanakwambia, lakini wakati huo huo uko rohoni, kwa sababu huwezi kujua au manesi waliokuzunguka wanaongozwa na roho gani. Unajifungua mtoto, mambo ya ajabu yanafanyika pale. Mtoto wako amezaliwa amelia, ghafla amekatika, asikiki tena kulia. Kumbe kuna maajenti ambao wanaambiwa, wanapewa na pesa, wako hospitalini. Mama akiwa ovyo ovyo, kiroho hayupo, kimwili hayupo, dawa za kienyeji hana, Yesu mwenyewe hajamshika vizuri. Pokonya mtoto wake, tuletee sisi huku, tunataka nyama. Kipindi hiki ni kipindi cha kukaa rohoni sana. Sema amina. Kama ni mtumishi wa Mungu unatumika, hata madhabahu, sio kila madhabahu unaalikwa kila mahali, sio kila mahali unapoalikwa. Tukaeni rohoni, kwa sababu hali inayoonekana imevurugika. Ukiona umeshindwa kabisa, hata kukimbilia kichwa chako kila mahali, niwekeni mkono, niwekeni mkono. Kaa mahali pamoja, hapo mahali ulipo, imani yako unganisha na mbingu. Amini mtumishi huyo wa Mungu huyo, amini hao watumishi walioko mbele yako hao, utashangaa kwa sababu Yesu hayupo kule na kule, yuko mahali na ajidhaniaye amesimama, angalia asianguke. Majira haya tujue ni wakati ambao tunatembea katika hali ya utata sana. Yaani tukaeni vizuri katika maisha yetu ya rohoni, tutamuona Bwana. Tusitumie akili, tusitumie sana nguvu. Na unakuta wakati mwingi tusipokaa rohoni, akili inatumika sana. Yaani wakati mwingine unatumia akili nyingi kuliko kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana atupe neema na Bwana atusaidie na Bwana atuwezeshe. Na tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia. Mimi sijajua wakati wewe ulionao ni upi. Changamoto mara nyingi zinasababisha sana watu kuchoka kiroho. Mapito wakati mwingine yanasababisha sana watu kuchoka kiroho. Unaona mtu kama yupo, ukimwangalia usoni unaona hapa huyu ana shida. Kwa hivyo kuna vitu wengine kuachwa tu na ndugu zenu kwa sababu umetangaza wokovu, wamekutupa, unawaza hivi itakuwaje? Vitu viko vingi vya kufanya mtu kiroho atindikiwe, lakini iko bado neema inayotuwezesha hata sasa. Tukijitia nia tutamtafuta Bwana naye ataonekana kwetu. Simama kwa miguu yako. Wakati nimeendelea kuongea nikasema nini cha moyo wako, wakati gani uliopo? Haya majira wewe uko wapi kwenye majira haya ambayo tumesikia na tumezungumza? Je, tuko katika kukomboa wakati? Kuna mambo gani ambayo unaona yamepwaya? Kuna mambo gani ambayo unaona yameshuka ndani ya moyo wako? Ingia kilindini katika maisha yako, katika moyo wako, katika nafsi yako, jichunguze mwenyewe na Roho Mtakatifu akaseme na wewe. Huu wakati nahitaji muwe na wakati wa utulivu, kila mmoja akajifanyia msako mwenyewe. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Ni wakati gani ambao upo? Umeweka mbele nini? Maumivu tu. Umeweka mbele nini? Changamoto unazozipitia zimekuwa ngumu, ndio. Zimekuumiza sana, sawa. Zimekufanya upate aibu, umeaibishwa, ni kama umevuliwa nguo, ndio. Lakini uko wakati gani sasa? Unakomboaje wakati? Karabashaka. Nataka uingie ndani sana. Ingia ndani jioni, mahali umezama. Umetoka mahali ulitakiwa kuwa, umeingia mahali kuangalia yaliyo uliyoyapitia. Umekaa kuangalia hali halisi unayoiona. Umekaa kuangalia maumivu ulionayo. Umekaa kuangalia magonjwa yanayokutesa. Umekuwa ukitumia dawa, umekuwa ukiombewa, hakuna kinachoonekana. Wapi ulipo? Wapi ulipo? Kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi, saa ya kutokuangalia tena hayo mateso unayopitia umewadia. Saa ya kutokuangalia.
Imani. Mwangalie Yesu mwenye kuitimiliza imani yako ndani yako. Mwangalie Yesu mwenye kutimiza makusudi ndani yako. Nataka uingie ndani, nataka uingie ndani sana. Anakuta unafanya nini? Alichokutuma kufanya ndicho unachofanya? Au umekasirika, umezira, umesema Mungu, mbona kila siku ni mimi tu? Changamoto zote ni mimi tu. Kila siku ni mimi tu. Kila siku ni mimi tu. Umeamua kukaa chini. Nataka uanze kumwambia kitu Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Oh, ndio Bwana. Tutatoweka mpaka kilindini. Nataka useme kitu na Bwana. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, anapita kufanya operation. Kipindi hiki ambacho kanisa linatengenezwa kwa ajili ya kuondoka. Wewe umesimama wapi? Kanisa linachongwa kwa ajili ya kuondoka. Wewe uko wapi? Umesimama wapi? Umesimama wapi? Yesu anasemaje nitakapokuja nitaikuta imani? Imani uliyokuwa nayo kwanza na imani uliyo nayo sasa. Tangia uolewe ulikuwa ni mtu mwenye imani ulipokuwa binti. Baada ya kuolewa, oh, umekuwa na Mungu kana kwamba hawezi. Umeshuka chini katika kiwango cha imani. Naam, tukiujua wakati. Kwa nini uko hapo? Uliwahi kujipigania hata mara moja? Uliwahi kujipigania hata siku moja? Uliwahi kujiponya hata siku moja? Uliwahi kujifaulisha hata siku moja? Uliwahi hata kujisimamisha mwenyewe? Yuko anayetusimamisha. Bwana Mungu akikutafuta hakuoni, anaona upo kwenye lindo lako, anaona upo kwenye nafasi yako, anaona haupo mahali alikuweka. Kile alikutuma ufanye, anaona hujafanya, lakini umeshakwisha kuchoka. Lini ulijipigania mwenyewe? Lini uliwahi kujivusha? Karabasaka. Lini? Lini? Hata ile changamoto kubwa uliyopitia, ulijitahidi mwenyewe kuvuka. Si ni Mungu alikuvusha. Lakini umesahau wapi? Yako. Yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni, mtu wa Mungu. Naam. Ukiujua wakati. Ndio. Hatupigani wenyewe. Tunapiganiwa na wewe Yesu. Tusaidie kanisa. Nataka uone kama Mungu anavyoona tangu alipokuokoa. Kitu gani umemzalia Bwana wewe? Tangu alipokuokoa, yeye amekuwa anakufanyia mambo mengi. Tusaidie Mungu wetu. Karabashandarababa. Oriabaseketerereboshete. Rabosa karabababa. Yenderaboriabashandarababa. Wewe unaisema ya kwamba natamani Mungu anipe nguvu mpya. Ni kweli kabisa, kuna mambo ambayo naona yalisababishwa na mimi mwenyewe kwa sababu ya kulala usingizi. Njoo hapa tuombe na wewe. Hii ni madhabahu inayoponya, ni madhabahu yetu, ni madhabahu ambayo imekuwa ikifanya. Sogea hapa mbele, kunaona kabisa kuna mambo ambayo Mungu alikupa kufanya, lakini sasa hivi hufanyi tena. Roho Mtakatifu tuponye. Roho Mtakatifu